Amen.
Hmm?
Ndani ya damu yako kuna nini?
Ehe.
Kiulizo.
Ndio.
Laana hutunzwa na damu yako nukta. Unapoipitisha kwenda kizazi kingine mkato, kuna laana inapitishwa pia nukta. Asilimia ndogo sana ya mateso yanatokana na mchawi wa nje nukta. Ndiyo maana mchawi ili akupate ni lazima atafute mwenyeji wa kwenu, ajue kuna nini kwenye damu yenu nukta.
Ehe. Unasikia? Kuna tabia gani kwenye damu yetu? Akishagundua kwamba ukoo wao kwenye damu yao kuna tabia watoto wazinzi, ndo na yeye anaongeza spidi. Kama kwenye damu yao kuna magonjwa fulani hayajaenea, na yeye anapenyea pale na kusambaza.
Amina.
Umeona kazi ya shetani ilivyokuwa mjanja?
Amen.
Kwa hiyo kupitia damu hiyo hiyo ya ukoo wenu, na yeye anapata njia ya kuleta madhara ukoo mzima. Wote mnakuwa na uashiria wa magonjwa yanayofanana. Kitu kinachomuumiza babu yako na kinamuumiza mjukuu, kitu kitakachomuumiza bibi na kitu hicho ndio kinamuumiza mjukuu. Unanisikia? Kitu kinachokuumiza wewe na ndio hicho kinamuumiza mama yako aliyekuzaa, ambaye ni damu chafu ya ukoo wenu. Unaona mateso yanapozunguka. Kinachomtesa kaka mkubwa ndio kinamtesa kaka mdogo. Kinachomtesa dada mkubwa ndio kinamtesa dada mdogo, kwa sababu wote ukoo ni damu hii, na yale magonjwa yanakuja kama mnyororo, yanazunguka, yanawatesa. Ndio maana unaweza kukutana na familia inakwambia, sisi ndani ya ukoo wetu hatuolewagi, dada mkubwa yuko nyumbani, dada mdogo yuko nyumbani, na mimi niko nyumbani. Wanakuja wachumba, tunapanga, wakiondoka warudi tena. Watarudi vipi? Chunguza damu, ukoo wenu wakoje? Kuna viashiria gani vya matatizo ndani ya ukoo wenu? Ukishapata jibu, simama sasa na maombi. Kama hivi leo umeshajulishwa, sasa inakupasa umwite Jesus Only akumwagie damu yake akutakase. Hiyo laana ya magonjwa mbalimbali ya kurithi kutokea kwenye damu ya ukoo wenu iliyo chafu, ambayo ya malaria yanakuumiza wewe, ni wakati wako wa kumwambia Jesus Only akutakase.
Amen. Amen.
Usianze kulalamika, suluhisho lako limetimia.
Amen. Amen.
Nasema suluhisho lako limetimia.
Amen.
Natamka tena, mama, kijana, uwe kijana wa kike, kijana wa kiume, uwe mama ulio ndani ya ndoa yako, ulio nje ya ndoa, siku yako imefika, suluhisho lako limefika. Kazi kwako Jumapili ya leo ni kuita damu ya Jesus Only ikutiririkie, ikutiririkie.
Amen. Amen.
Yako mambo yanakutesa, usiwaze tu umelogwa. Hata kama wachawi wapo, lakini wanapitia kwenye damu hiyo. Anachunguza mchawi ndani ya ukoo wenu kuna jambo gani baya, kuna matatizo gani yanayotesa. Akiyaona kupitia damu ile, na yeye anapenya pale kuendelea kuleta machafuko. Lakini leo umetambua, ni siku ya kumwambia Yesu wa Kongo, hiyo laana naikataa, hiyo laana naisambaratisha, hiyo laana naibomoa, hiyo laana naiharibu, laana ya kutokufanikiwa, laana ya kutokuzaa kwenye ndoa yako, laana ya kutokuolewa, laana mbalimbali na kutesa. Wewe mwenyewe unajua ukoo wako kuna malaana gani yanatesa ukoo mzima, nini kinaumiza pale. Wewe unajua, kama unalitambua hilo, si mwite Yesu, yuko tayari kukusaidia. Na ndio maana leo anazungumza na wewe, anasema na wewe, anaongea na wewe. Kazi ni kwako, kazi ni kwako. Mwambie jirani yako, kazi ni kwako. Mwambie jirani yako, kazi ni kwako. Kumuomba Jesus Only.